Kwingineko, wazazi wa mvulana wa umri wa miaka 12 wametaka kutiwa nguvuni kwa mwalimu mkuu katika shule anayosomea mtoto wao baada ya mwalimu huyo kusemekana kumpiga kijana huyo hadi kumvunja mguu mtoto wao kama adhabu ya kosa la kukosa kwenda shuleni. Mtoto huyo kutoka sehemu ya Mbeere, kaunti ya Embu, sasa ameshindwa kufika shuleni tangu mwezi wa Januari mwaka huu kufuatia majeraha hayo. Agnes Penda na taarifa zaidi.
Mvulana huyo hawezi kusimama kwa miguu miwili na hata kusonga zaidi ya hapa ni kibarua kigumu. Hivyo basi hajaweza hata kwenda shuleni tangu apate majeraha hayo mwezi wa kwanza mwaka huu. Inadaiwa kuwa kijana huyo alipigwa na mwalimu mkuu wa shule hiyo ya Karuku katika eneo la Makutano huko Mbeere, kaunti ya Embu, hadi kumvunja mguu baada ya kukosa kwenda shuleni.
Mtoto alienda shuleni akaambiwa, "Ulikuwa wapi jana?" Mtoto akasema alikuwa mgonjwa. Aliposema alikuwa mgonjwa, akaambiwa, "Kuja hapa, piga magoti," na akapigwa na miti kwenye mguu, chini ya mguu. Alipopigwa chini ya mguu ndio mguu kaleta shida.
Juhudi za kumtibu mtoto huyo hazijafua dafu kufuatia uchache wa hela za matibabu anazoweza kupata. Na sasa wazazi wameitaka serikali kumchukulia hatua mwalimu huyo kwa kuwaumizia mtoto na kukataa kumsaidia kupata matibabu.
Na tu kuweza kuelewana naye, manake nilipoenda aliniambia, "Kwani umeniletea hizo picha kwamba mimi nitibu mtoto?" Nikamwambia sio hivyo, sikuletea picha utibu mtoto, manake mimi penye nimetibu pesa zimeisha, nilikuwa nakuja kwamba tusaidiana na wewe ili uweze kunisaidia tukaweza kutibu mtoto. Akakataa.
Mwalimu mkuu hashughuliki kwa hii mtoto, na kwa kweli hii mtoto yeye ndio alimpiga na yeye ndio alimuumiza.
Hali hiyo imemfanya mtoto huyo kukaa nyumbani tangu Januari. Hata hivyo, mwalimu mkuu anadai kutomuumiza mtoto huyo na kwamba madai hayo ni ya kuchafulia jina shule hiyo.
Of this boy claimed that I broke the leg on the 9th of January. And he was coming to report it to me in the month of May. Because of my good name, as far as this school is concerned, this parent is actually being used by politicians to malign my name so as to bring the standards of this school back to its knees.
Ingawaje Kenya ilipiga marufuku adhabu ya kuwachapa wanafunzi, shule nyingi nchini zingali zinatekeleza adhabu hiyo kisiri. Agnes Penda, KTN Leo.